Wahadhiri wasaidizi na wakufunzi takriban 93 wa chuo cha kumbukumbu ya Mwalimu Nyerere kilichopo Kigamboni jijini Dar es Salaam wamemuomba Rais John Magufuli kuingilia kati sakata la kupatiwa nyongeza ya mshahara stahiki kwa miezi 21 sasa. Fred Mwanjala anaripoti.
Kwa mujibu wa maelezo yao, wahadhiri hao wamedai kuhamishiwa kwenye chuo hicho kutoka taasisi mbalimbali za serikali ikiwemo TAMISEMI, Wizara ya Elimu na Zanzibar tangu Julai mwaka 2015, na toka wakati huo bado wanalipwa mishahara ya utumishi wa umma kwa ngazi ya awali bila ya nyongeza inayostahiki baada ya uhamisho huo, ambapo wanapaswa kulipwa mishahara ya ngazi ya uhadhiri. Wamedai kuwa wamefikia hatua hiyo ya kupaza sauti kwa Rais Magufuli baada ya njia mbalimbali rasmi kushindwa kuzaa matunda licha ahadi nyingi.
Mimi naamini Mheshimiwa Rais akisikia hichi kilio chetu anaweza kutatua tatizo letu, kwani sisi tumefuatilia kuanzia ngazi ya chuo, tumeweza ngazi ya wizara, katibu mkuu utumishi, lakini hizo hoja zetu zote hazijasikilizwa.
Tumefanya kazi kwa uaminifu mkubwa, lakini sasa inakuwa inaleta athari. Sisi hatujapata hizo stahiki, tumekuwa tukiishi maisha kama sio wasomi. Watu wametoka sehemu mbalimbali, wako waliotoka Shinyanga, watu wamekuja kuishi. Ukienda hata sehemu kuna watu hapa, walimu walioko hapa wanalala chini, yani inakuwa kama sio wasomi. Hivyo tunaomba rais wetu mpenzi Dr. John Pombe Magufuli akisikia kilio hiki, ni matumaini yangu makubwa atatusaidia sisi kama Watanzania.
Channel 10 imefika ofisi za utawala wa chuo hicho na kuzungumza na mkuu wake Profesa Shadrack Mwakalila ambaye amekiri kufahamu madai ya wahadhiri hao na kutolea ufafanuzi kuwa madai kama yao si ya kwao peke yao, kufuatia agizo la mkuu wa nchi kusitisha ajira, upandishaji madaraja na kuajiri mpaka pale serikali itakapokamilisha zoezi la uhakiki kwa wafanyakazi hewa. Na hapa anafafanua zaidi.
Katibu mkuu utumishi alikutana nao wawakilishi wao mara tatu. Alikutana nao mwezi wa 11, mwezi wa 12 na tarehe 16 mwezi wa kwanza. Na ndipo kauli ya katibu mkuu utumishi kuwa kwamba baada ya kuangalia na hali halisi ya madai yao, waliambiwa kwamba mishahara mipya wataanza kulipwa mwezi wa 7 mwaka huu.
Fred Mwanjala, Dar es Salaam.